Yaani wao kila siku tu ni kukata kucha, kuilemba lemba, ukimkuta amekaa ni hivi tu. Yaani nani anakula mikono hiyo? Semeni amen. Semeni amina tena. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu mseme amina Bwana. Na hivyo hawajaniambia namaliza saa ngapi? Mimi naweza nikapiga mpaka saa 10. Mtanishtua eti. Haleluya. Haleluya. Fanya kazi utapata. Maandiko yanasema Mungu atabariki kazi za mikono yetu. Mikono yako ikiwa na kazi Mungu atabariki. Haijalishi ni kubwa au ni ndogo, Bwana atabariki hiyo kazi yako. Semeni amina, haleluya. Usikae bila kazi, usiishi bila kazi. Wewe binti ulioko hapa, wewe eti mimi nataka kuolewa tu, kazi unayo? Vipi wewe? Mimi binti wa nyumbani tu, kila siku kwenye maombi, Baba nikumbuke, nikumbuke Baba, na mimi niolewe Baba, nikumbuke. Yaani maombi, yaani amekaa kanisani ngiza tu, hii ngoma iteze kuibarabara. Nini anataka kuolewa? We. Piga kazi, mwanaume atakuja wenyewe. Sema amina kwa jina la Yesu hai. Sema amina tena kwa jina la Yesu. Watakuja wenyewe, maana wamekutazama, hujapauka kama mbuzi ya kiangazi, unameremeta, mafuta mazuri, nguo nzuri, viatu vizuri, hunuki kikwapa mwenzetu, unanuka perfume, lazima waje, wapende, wasipende, piga kelele, sema ndio. Heshima ya mtu ni kazi. Heshima ya wadada ni kazi. Heshima ya wamama ni kazi. Heshima ya mwanaume ni wallet na pesa, kazi. Sio naomba matumizi ya ndani unaenda kutolea chooni. Wewe acha huo ushamba. Bonga na jirani mwambie huyo ndo kamanda bonge. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina tena kwa jina la Yesu aliye hai. Hey. Mwanaume kazi, rafiki yangu. Huna kazi. Mimi nyumbani kwangu mke wangu aniheshimu, hata kuheshimuje. Mwanaume ni matumizi. Unakata nini? Matumizi. Wakiomba buku na wapa buku mbili, uombi change. Ukirudi nyumbani utasikia mke wako anabadilisha, sio tena anakuita baba John, anasema mume wangu shikamoo. Sasa ukiomba hela mpaka ufuatilie change shilingi 150, unaomba mara unajiuliza huyu ni mwanaume suruali au ndio mwanaume sketi? Haleluya. Wanaompenda Bwana Yesu apunge mikono hewani, vigelegele na makofi kwa Yesu. Waswahili wakasema mkono mtupu haulambwi. Ukiona mwanamume ambaye mke wake ana nidhamu, elewa, anakata matumizi. Sio upendo wa Yesu tu, upendo wa Yesu hataki muna. Jamani, Bwana asifiwe sana. Tusiharibu mambo, tuyatengeneze vizuri. Amen. Pasaka hii tunapokuwa tunakumbuka ushindi wa Yesu pale msalabani na wokovu wetu tumeupata, lazima haya mambo tukumbushane, tusisahau. Sema haleluya. Ukifikiri nakutania tembelea misiba ya watu maskini ndio wanaliaga na kuzimia. Fanya research. Na unasema mchungaji Bonge na wewe umeenda mbali. Ufiwe kabisa, usizimie. Wanaozimiaga ni wale maskini ambaye hana kitu. Ameachiwa madeni sio hela. Ameachiwa watoto 9 lakini hela account inasoma 0 jumlisha 0 unapata 0. Sasa huyu mama anajiuliza, hivi hawa watoto 9 Unafikiri analia anazimia kwa ajili ya mume wake kaondoka, kumbe anapiga hesabu. Hajui kuuza nyanya, hajui kuuza mchicha, anapiga hesabu. Haya watoto 9 yatanimeza. Ndio Baba John, uragi. Uragi. Haleluya. Lakini misiba ya mtu ambaye ameacha hela, unamwona mama kwanza anashonewa sare nyeupe, halafu mkononi anapewa nini? Kitambaa. Halafu anaambiwa simama mbele ya jeneza umwage mpenzi wako. Naona tu yuko hivi. Unajua kuona eh? Ulishaona eh? Ushaona mtu ambaye amekufa, mume wake ameacha. Wanaanza pole pole. Na kuona hiyo kitu. Sema ni amen. Utaona tu kidogo kidogo. Yaani hana haraka. Tu machozi tukiisha nini vipi? Lakini msiba wa rofa. Haunekewa kusunekewa, bwana ufanye kazi. Jizoesha kufanya kazi. Haleluya. Nasema tena haleluya. Wanaume, fundisheni wake zenu kufanya kazi. Zama za leo hakuna mtu anafiwa na mume eti watoto wanaenda kulelewa na baba mdogo au baba mkubwa. Dunia hii nani? Kila mtu anakomaa na mizigo yake. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Mungu siku hiyo. Na hapa duniani unabeba mwenyewe, si wako. Sema amina. Semeni amina tena. Anasema matakwa yake mtu mvivu mithali humfisha, kwa kuwa mikono yake hukataa kufanya kazi. Nikasema sasa hivi ukizunguka mitaa yote, vibanda vyote vya wachoma chips ni vya wapagani, watu waliokoka wapo. Na usifikiri hazina hela. Kuna kijana mmoja pale nilikuwa najaribu kumuuliza uliza, vipi wewe hapo unaweza ukauza kwa siku kama chips kilo ngapi? Viazi kilo ngapi? Akasema kilo 100. Wauza wote matunda huwezi kukuta warokole. Wauza mahindi ya kuchoma, wewe umekaa tu, hamna kazi, hamna kazi. Kazi zipo, wewe ndio mvivu. Kwani kazi ni nini? Ni kitu chochote kinachokuingizia nini? Pesa. Hata kama unachafuka chafuka, lakini upate pesa. Sema amina, haleluya. Sema amina tena kwa jina la Yesu. Wazazi, wahimizeni watoto wenu kufanya kazi. Kukaa naye nyumbani ni kumlemaza akili. Mwambie nikiamka asubuhi na wewe unaamka asubuhi, tunakutana jioni kwenye meza. Nionyeshe na wewe umefanya nini. Ni hatari watu wa Mungu wanataka kubarikiwa kwa njia tu ya kuomba na kuombewa, lakini hawataki kufanya kazi. Mungu anatushangaa akiwa mbinguni. Akamwambia Adamu, ili bustani hii iendelee kustawi na kuzaa matunda, mkailime na kuipalilia. Maana yake msikae tu, majani yataota, yatafunika mpaka miti. Kwa hiyo Mungu akawaambia mfanye na kazi ya kuilima na kuipalilia, na ndio maana matunda yalikuwa yanazidi kuwa mengi. Unapofanya kazi unaongeza kipato, maisha yako yanaboreka, afya yako inakuwa njema. Kuna wengine ni wagonjwa tu, hawali matunda. Tatizo ni magonjwa hayo tu. Nini? Matunda hali. Utakulaje matunda una kazi? Ha? Magonjwa yote, magonjwa tusifikiri ni ugonjwa. Mengine tu huli mchicha. Wewe unaviona vimchicha kama majani ya mbuzi. Uvilagi wala waende uvielewe. Sasa hulagi matunda, hulagi machungwa. Kuna wengine ana miaka 3 kabisa chungwa.
Mpaka lazwe waweke dilipu ndo wakamulia kwenye dilipu chungwa, ndio unasikia ndali chungwa. Mbaya sana. Sema amina kwa jina la Yesu. Kufanya kazi ni funguo inayofungua baraka za nani? Za Mungu. Za Mungu. Usitegemee Mungu atakubariki huna kazi ya kufanya. Usitegemee. Kanisa kwangu akapo baba mmoja jana nimesema juzi, yeye akawa hataki mke wake afanye kazi, amekaa tu. Yule dada amekaa tu. Na alikuwa ni dereva, na alikuwa mzee wangu wa kanisa. Nikamwambia siku moja, wewe mzee wa kanisa, unafanya huko vizuri. Mwanaume yoyote ni vizuri afundishe mke wake kazi. Unapoacha kumfundisha mke wako kazi, siku kidedi. Na kwa taarifa yako, wanaume ndio wanakufaga wengi kama hujui. Watu wanasema wanaume wamekuwa wachache duniani, wanawake wengi. Ndio, wanaozaliwa wachache duniani ni wanaume. Wanawake wanazaliwa wengi. Wakizaliwa hospitali moja Mwananyamala watoto 20 kwa siku pale. Nenda kaangalia, utakuta watoto wa kiume ni 6. Wengine wote wa kike. Sasa hata kwenye kufariki tunafariki sisi wengi. Wanaume wanakufa sana. Nenda mochwari zote utaona. Haleluya. Nasema Bwana asifiwe. Nenda tutaona. Sasa huyo mama unaondoka, unamwacha. Na kinachosababisha sisi tufe sana wanaume ni kwa sababu ya majukumu yamekuwa mengi sana. Mambo ni mengi, kodi ya nyumba wewe, wanaumwa wewe, wale wewe, wavae wewe. Bahati mbaya una mwanamke golikipa nyumbani, hata kibiriti wewe, chumvi ya 100 wewe. Jamani. Ali wewe woramba. Bwana asifiwe sana. Nikamwambia mfundishe mke wako kazi. Kwa dereva wa magari ya Zakaria. Nikamwambia fundisha mke wako kazi. Alinielewa. Akaacha. Nikamwita mke wake. Nikamwambia mama, mume wako hivi Mungu amempa neema anaishi, mwambie akufungulia hata kibanda cha duka. Unakaa pale ujifunze namna kuishi, kuuza, kununua. Haya maisha yanabadilikaga. Wana wanaenda hawarudi. Anarudi kumuona mara nyingine yuko kwenye jeneza. Unafanyaje? Azikupita mwezi mmoja na nusu, yule jamaa akafika na gari kutoka Sirari, akashuka. Ila amepanda bodaboda, akampigia simu mke wake akamwambia niandalie ugali chakula nikute mezani, nakuja. Napanda bodaboda hapo Buzuruga. Anapanda bodaboda kuelekea nyumbani kwake ni kama sehemu ya dakika hizi 5 kwa bodaboda. Rafiki alifika kwenye kona moja akakutana na cruiser mkonga ya mgodini, ilimsaga pale pale akafariki. Mama huko amepika, ametenga mezani, anasubiri baba anakuja kula. Anapiga simu, simu haipokelewi. Piga simu, simu inaita haipokelewi. Baada ya nusu saa hivi anaona kuna mama anakuja analia. Nini? Hopo. Inde mugabo wangu. Yeah. Kuna watu wanaliaga. Yule dada akawa amekuwa mjane hivyo. Kumbuka hajui kuuza mkaa, hajui kuuza nyanya, hajui kuuza mchicha, yeye ni wa kudaka mifuko. Aisee, huo msiba ulisikitisha na uliliza watu kweli sana. Sasa tukaenda tukazika, tukamaliza. Tena nilikuwa Mbeya wakati huo. Kapanda usafiri, nikawahi kwenda kwenye mazishi kumzika yule mzee wa kanisa. Baada ya kumaliza mazishi ndio mama anakuja anasema, baba, ningelisikia yale maneno yako. Kumbe yule baba alikuwa anatembea mpaka na vikaratasi vyake vya benki, zile akaunti benki zote yeye ndo anazo. Sasa unajua ukipata ajali cha kwanza watu wanakuja kusearch. Alikuta hakuna kitambulisho wala cha nini wala cha benki wala cha nini. Hela zikapotea hivyo hivyo. Tembea kwenye mabenki yote, lakini yeye mama anasema alikuwa na akaunti benki kama 3. Na zile kadi alikuwa nazo. Kwenda kwenye benki zote, majina aliyoandikisha kwenye benki sio yale wanayoyafahamu, mke wake hayafahamu yale. Hela zikafia benki. Ndugu zangu, nyakati tulizonazo leo, unasema mimi nataka nimfiche mke wangu asijue mambo yangu.
Asipoyajua huyo, ukaondoka ghafla, hawa watoto wako unawaachia nini? Lakini pia wamama nao mwe makini sana. Kuna wamama wengine hawashirikishi mambo kwa sababu abonya mahela, anataka wakisi, anataka kiatu, anataka chips, anataka kosa tu aone pesa, kosa tu aone pesa. Yaani utafikiri amerogwa. Mwingine hajajengea hata watoto wake nyumba, anaanza kujenga huko kule nyumbani kwao. Haya ndio mambo ambayo wanaume wengi wanakataa kushirikisha wake zao kwa sababu ya kufikiria vitu vyenu. Wako wanawake wana tabia za namna hii. Badala ujenge kwa ajili ya watoto wako, unaenda kujenga nyumbani kwenu. Na siku mkiachana na huyo babu, ukienda pale anakuambia rudi kwako, sisi huku sio kwetu. Na nyumba ulijenga pale. Semeni amen. Maana yangu ni nini? Maana yangu ni hii: wamama mkae vizuri, wababa tukae vizuri, tushirikishane nini mambo. Semeni amina kwa jina la Yesu. Semeni amina tena kwa jina la Yesu. Jana jioni tukazungumza ufunguo mwingine. Jamani, siwezi kwenda haraka kwa sababu watu wengi hamkuwepo na mimi na wiwa moyo. Walau usikie nini ambacho tumefundisha wiki hii. Funguo ya tano ya jana ilikuwa inasemaje? Kutoa zaka kamili. Zaka, narudia tena, zaka kwa kia ndo imekaa vizuri. Inaitwa ikigira chumi. Yaani ndo zaka hiyo. Jana nimefunua maandiko nikaonesha namna ambavyo laana imetawala katikati ya watu wa Mungu kwa sababu wamekiuka, hawatoi fungu la kumi. Watu hawatoi zaka. Na hata sasa ukifuatilia vizuri ukaangalia watu wangapi leo ibada hii ya leo, kanisa la watu wengi namna hii, ukifuatilia vizuri kuangalia waliotoa zaka utashangaa wanaweza wasizidi 10, 15. Manake nini? Kuonesha kwamba wiki yote hii Mungu hakuna alichotufanyia wiki. Bwana Yesu atusaidie sana. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Kutoa zaka ni lazima. Kutoa zaka sio hiari. Unataka kubarikiwa na unataka kwenda mbinguni, lazima uwe mtoa fungu la kumi. Nikasema fungu la kumi ni 10% ya mapato tunayoyapata katika kila kitu tunachokipata. Biblia inasema katika kila kitu tunachokipata. Kama wewe ni mfugaji, unafuga ng'ombe, zikifika 10, ile ya 10 ni ya Mungu, wewe unabaki na zile 9. Semeni amina, haleluya. Kama unafuga mbuzi, ile ya 10 ni ya Mungu, unahesabu ya 10, kila kinachofika 10. Kama wewe unapata 100,000, shilingi 10,000 ni ya nani? Ya Mungu. Kama unapata 10,000 kwa siku, 1,000 ni ya nani? Ya Mungu. Kama unapata 5,000 kwa siku, 500 ni ya nani? Ya Mungu. Yaani hapa kanisani hapa hakuna mtu ambaye hatakiwi kuacha kutoa nini? Fungu la kumi. Kwa lugha nyingine, inapofika saa ya kutolea Mungu fungu la kumi, kwa kawaida litakiwa lisimame kanisa zima. Kwa nini? Niulize, kwa nini mchungaji? Nani hapa ambaye hapatagi 1,000 kwa siku? Nyosha mkono. Kwamba toka Ijumaa tatu mpaka Ijumaa pili mimi sijapata 1,000. Nazungumzia kiwango cha chini kabisa. Sasa hapo ndio uanze kuona watu walivyo wezi wa fungu la kumi. Na kwa taarifa yako, Biblia inaposema mnaniibia zaka, mnaniibia zaka kwenye Malaki, kwenye Biblia ya Kiingereza inasema mnanikaba roba. Soma Biblia ya Kiingereza kama unayo, uangalie kile Mungu anasema. Anasema mnaniroba. Na ndio maana watu wengi hawafanikiwi kwa sababu wanamkaba roba Mungu. Semeni amina tena. Wanamkaba roba Mungu. Na ndio maana mwisho wa fungu la kumi mbinguni hataenda. Sikiliza. Kwa sababu ni sadaka pekee iliyo na ahadi za aina ngapi? Mbili. Kwenye Biblia ziko sadaka nyingi sana. Lakini hii fungu la kumi, zaka, 10% ya mapato yako unayoyatoa yana ahadi za aina mbili. Mungu anasema mtu anayetoa Mbinguni hata moja. Sasa kama ulikuwa unafikiri ngoja mimi wanatangazaka tu, wanatutangaziaga tu matangazo, lakini mimi sitatoa, ngoja tu nikae. Ngoja nikwambie, unajifunga duniani na unajifunga mbinguni. Sema amina. Unasema mchungaji, unasema nini? Ngoja nikueleze kisa hiki kilichotokea Dar es Salaam kwa kiongozi wetu, mtunza hazina wetu EAGT, kanisa langu la EAGT, mtunza hazina wetu wa taifa yuko hapa Mlimani City, ndio kanisa lake liko pale EAGT pale. Alikuwa na mzee wa kanisa na alikuwa mwaminifu kwenye mafungu ya kumi, kila kitu kanisa alikuwa mzuri sana. Siku moja akaugua. Alipougua, na Yesu kama anakuhadisia vitu vya ukweli kabisa. Alipougua yule baba hana dhambi nyingine nje ya dhambi ya fungu la kumi. Sasa miezi yote ametoa kwa uaminifu, miaka yote ametoa kwa uaminifu, lakini mwezi ule aliugua, aliugua ndani ya mwezi huo ambao alitakiwa apokee mshahara na aweze kutoa fungu la kumi. Alichofanya, akamwagiza mke wake akachukue mshahara. Baada ya kuchukua mshahara, peleka fungu la kumi kwa mchungaji. Yeye yuko kitandani hospitali, wapi? Hapa Muhimbili. Yule mama alipochukua zile pesa hakupeleka fungu la kumi, akakaa nazo. Sasa huyu jamaa hajui kinachoendelea, mwishowe akakata roho. Sikiliza vizuri sana. Alipokata roho, na ndio maana nawaambia ni vizuri viongozi wa mahali hapa, simamieni watu vizuri sana, wahimizeni kutoa watu zaka. Vinginevyo tutakuwa na watu ambao hawatauona ufalme wa Mungu. Ndio, kwenye mengine uko sawa, kwenye michango unatoa, kwenye nini upo, kwenye ibada upo, na kufunga unafunga, na kuomba unaomba, lakini hutoi fungu la kumi. Inaweza kuwa kizuizi chako. Yule baba anasema alipokufa, wala baadaye alifufuka akarudi, akafika kule juu mbinguni. Alipofika pale, anasema nilikutana na mageti matatu. Geti la kwanza lilifunguka nikapita. Geti la pili likafunguka nikapita. Dar es Salaam yenu hii. Yenu hii. Na hizi habari sisi tulikuwa tunaelezwa na mchungaji wake akiwa anahimiza wachungaji asiwepo mtu ambaye kanisani kwake watu hawatoi zaka. Alikuwa anatimiza kama kiongozi wa kitaifa, akasema usiwe na viongozi wasiotoa zaka. Kama ni mashemasi wasiotoa zaka, toa kwenye ushemasi. Kama ni wazee wa kanisa, kama ni nani, hata wanakwaya. Anasema jamani, ngojeni niwasimulie haya mambo, msiyachukulie kimzamzaa. Tutapata furaha kuona watu wengi hapa duniani, lakini kumbe mbinguni hakuna mtu aliyefika. Yule baba anasema alipofika geti la pili, ile geti likafunguka. Anasema mbinguni ni pazuri, ni pazuri sana. Nilipokaribia geti la tatu, hilo ndo lilikuwa la mwisho. Anadisia, anasema pale pembeni nilisikia kulikuwa kama kuna watu wanaimba nyimbo nzuri za ajabu zilizojaa utukufu wa Mungu kupita kawaida. Ni kama maji mengi yanamwagika. Ule muziki unapigwa pale sijawahi kusikia. Anapohadisia baada ya kurudi duniani. Na alipokuwa amekaribia sasa aingie, halafu ndio aende kwa mahali pale wale wengine wanaimba. Anasema nilikutana na malaika mwenye uso wa chuma. Yule malaika ameshika panga mweupe, akaniambia huwezi kuvuka geti. Umevuka la kwanza na umevuka la pili, lakini geti la tatu hutavuka. Akamuuliza kwa nini? Akamwambia fungu lako la 10 la mwezi huu halijafika kwa mchungaji. Hicho tu ndio kitakachokuzuia usiingie hapa. Huko wanakoimba usifike. Kwa nini? Fungu la 10 halijafika. Yule ndugu akajaribu kuomba, naomba ni Dar es Salaam yenu hii mlimani hapo sisi. Naomba tu niingie, mimi sina kosa, nilimwambia mke wangu apeleke. Ndio, ulimwambia mke wako apeleke, lakini hajafikisha. Huna budi, lazima urudi. Na hiyo ni neema, kwa sababu umekuwa mwaminifu miaka yote. Ndio maana Mungu ameniagiza nije nikupe taarifa hizi. Hii nayo ni neema kwako, vinginevyo hii ilikuwa inakutosha tu kwenda jehanamu. Rudi. Yule baba wanashangaa shangaa, wakashangaa mtu anaita mama fulani amefufuka. Dar es Salaam yenu hii, unapuuza fungu la 10. Mama kaja, jamani nini? Watu wako msibani pale. Kushangaa hivi, baba huyo anaita Naita, njoni, njoni. Watu wakaenda pale, na mchungaji wake naye alikuwepo hapo hapo, maana yuko msibani pale. Akamwambia, mama, kwa nini umenitesa hivi? Kwa nini umenitesa hivi? Akamwambia, baba, nimekufanyia nini? Nilikwambia fungu la 10 la mwezi huu pelekea mchungaji. Nimefika huko geti la kwanza nikafunguliwa, la pili nikafunguliwa, lakini geti la tatu nimezuiliwa kuingia. Na huko ni pazuri, hata najuta kwa nini nirudi tena hapo. Lakini wewe ndio umenirudisha. Hujatoa fungu la 10. Akamaliza, nenda kaniletea zile pesa. Kaenda kaleta, akamkabidhi mchungaji. Alipomaliza kumkabidhi ni kama wanazungumza, yeye akawa ameshalala na amesinzia, ameondoka mpaka leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu akaniambia eleza haya mambo kwenye makanisa. Kuna mahali pengine hamtilii mkazo kabisa. Hamtilii mkazo kabisa habari ya fungu la 10. Na watu wanaona watu watoe ni sawa, wasitoe ni sawa. Lakini ngojeni niwaambie viongozi wenzangu, tutadaiwa. Kwa nini hamkuambia watu hao kweli? Na kama mliwaambia kweli, mbona hamkuweka misisitizo na mikazo kuhakikisha mtu anakuwa mwaminifu? Katika dhambi mbaya Roman Catholic, narudia tena, katika dhambi mbaya Roman Catholic ni mtu kutokulipa fungu la 10. Mshirika au muumini wa kanisa hilo akifariki au akafiwa, wanaangalia kwanza kwenye daftari lake la fungu la 10. Kanisani vitabu vitafunguliwa. Wakiona alikuwa anatoa fungu la 10, wanajua huyu mtu hana laana. Ndio utamuona padri anavaa majoho anakuja kuzika. Sema amina, haleluya. Lakini sisi tumesurprise, yes? Tumerahisisha rahisisha. Eti tukiwaambia watu wanaweza kukimbia kanisani. Bora mtu akimbie, umemwambia ukweli. Na kwa nini ukimbie? Kwani fungu la 10 kitu gani? Tena Mungu ametuomba hela ndogo sana, na ndio maana watu watahukumiwa vibaya. Kama amekwambia kwenye 100,000 kula 90,000, mimi nipo 10,000. Jamani, mtu unashindwa kutoa 10,000, unashindwa kutoa fadhila. Mnaona tulivyotegwa pabaya? Nauliza tena, mnaona tulivyotegwa pabaya? Amesema 10,000 kula shilingi 9,000, lakini 1,000 ni ya kwangu. Amesema kwa shilingi 1,000 kula 900, 100 nipe mimi. Amesema kwenye shilingi 100 kula 90, lakini shilingi 10 ni yangu. Angalia, Mungu angesema nichukue 90, nyinyi mchukue 10. Ingekuwaje? Ha? Semeni amen. Semeni amina tena. Semeni amina tena. Sasa tukishafundisha kama hivi, usisubiri mpaka viongozi tena uanze kuwasumbua. Kila kanisa lina utaratibu wake wa fungu la nini? Na utoaji wa fungu la 10. Kila kanisa, kila kanisa. Semeni amina, haleluya. Makanisa mengine hata kwangu pale unakuta kuna chombo cha mabahasha, kila mtu ana bahasha yake na jina lake pale nyuma. Akifika tu kanisani anafika kule kwenye chumba cha sadaka, anamwambia shemasi yuko pale, nitafutie jina fulani, nipe bahasha yangu. Kila Jumapili. Huo ni utaratibu wa makanisa. Semeni amina.